Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amerejesha matumaini kwa baadhi ya online TV ambazo zilikuwa zimefungiwa. Sasa inayokumbukwa zaidi ni Kwanza TV, baada ya kusema kwamba inabidi zifunguliwe zifanye kazi, na kinachotakiwa ni kwamba vyombo vya habari vifanye kazi kwa kufuata taratibu, sheria pamoja na kanuni. Sasa miongoni mwa watu ambao wametamani hilo lingewapata wao vile vile ni Gigy Money, ambaye yeye tunafahamu kwamba kutokana na lile sakata lililotokea miezi kama miwili iliyopita ama mitatu, pale ambapo alisababisha televisheni ya Wasafi ifungiwe kwa kipindi cha miezi 6, lakini kutokana na huruma miezi hiyo ikapunguzwa hadi wakatumikia miezi miwili peke yake. Lakini yeye akawa amepewa adhabu na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo amefungiwa kushiriki katika shughuli zote za sanaa kwa kipindi cha miezi 6. Maana yake ni kwamba hawezi kupata show sehemu yoyote, na promoter ama mtu ambaye atakayeandaa show akimwalika basi naye itakula kwake. Kwa hiyo hali imekuwa ngumu kwake, amelalamika katika mahojiano kadhaa. Kikweli kiuchumi inamwathiri vibaya sana, na miezi hiyo bado imebaki kama mitatu hivi ili aweze kumaliza hicho kifungo. Sasa leo baada ya rais kusema kwamba online TV ambazo zimefungiwa zifunguliwe zifanye kazi, yeye vile vile akawa ameweka tu picha kwenye Instagram, alafu akasema sijui na mimi nitafunguliwa, akaweka hizo emoji mbili za kushukuru. Kikweli anatamani kurejea tena katika kazi kwa sababu unajua tena show ndio kitu pekee kinachowapa wasanii kipato chao. Watu wana mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wanamuonea huruma na kuna wengi tu ambao hawamuonee huruma kabisa. Kwa mfano huyu anasema umejirekebisha au ndo kutafutia watu lawama. Mwingine anasema wewe wakuache tu hata miaka 15 kwanza ili uwe na heshima next time. Umuombe Mungu ili kufunguliwa, ufuate sheria na taratibu za nchi. Mambo ya kutafuta kiki sisi mashabiki zako hatuyapendi. Na mwingine huyu hapa anasema inshallah utafunguliwa. Kuna wengine wanamuonea huruma, lakini ndio hivyo alichokiandika hapa amekiandika sinsia kabisa kwamba sijui na yeye itatokea BASATA atasema basi Gigy, naamini umejirekebisha, tunakufungulia, endelea na mambo yako, lakini usirudie tena. So anaomba hicho pia naye kimtokee. Ikumbuke kwamba hivi karibuni alipata mchongo mwingine kwenda nchini Kenya kushiriki katika show ya Wife Material yake Eric Omondi, ambao bila shaka ilimpa matumaini kidogo ya kuweza kusurvive, lakini na yenyewe vile vile ikaingiliwa mchanga baada ya bodi ya filamu nchini humo kuifungia show hiyo na kumkamata Eric Omondi kwa madai kwamba amekiuka sheria kwa kufanya hivyo bila kuruhusiwa. Na tunafahamu kwamba kesi hakuna kesi kwa sababu aliomba radhi na ameambiwa mambo ya kuyafanya ili airejeshe hiyo show, na of course Gigy Money vile vile atarejea. Lakini kwa kipindi hiki sasa mambo yanaendaje? Ana survive vipi? Kwa sababu ni mama huyu pia. Kwa hiyo hali ni ngumu sana. Kwa hiyo naamini kabisa alichokiandika amekiandika kwa uchungu, akitarajia pia huruma hiyo siku moja pia naye imwangukie. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.